Amerudi tena, anasema hii tao tano ya Sifuna lazima akule. Haya, na usisumbue na usitoroke. Nataka niite hapa mbunge wa Suba South, anaitwa nani? Ametoroka tena. Aache kutusumbua huyu mtu bana, aache kutusumbua. Nataka kwa heshima kubwa tumuite Mheshimiwa Caroli Omondi, mbunge wa Suba South. Karibu mweshi.
Achako nyamagunga podi.
Tuendelee DJ, tuendelee.
Chako mos ni kuru kenya chunya mwalimu. Jahera kipari chien.
Haya, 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 haya. Vile mlivyosikia, mimi ndio naitwa Caroli Omondi. Mimi ndio mbunge wa Suba Kusini. Leo hii nimefika hapa kulinda urithi wa Baba Raila Amolo Odinga. Ndiyo sababu nimekuja hapa na nimekuja kulinda maslahi ya wananchi. Na najua mlisikia hivi karibuni nilichaguliwa kama naibu mkuu, mwenyekiti mkuu na ni Secretary General wa chama cha Azimio. Si mlisikia hiyo? Kwa sababu niliona ndugu yangu Sifuna anatetea chama cha ODM sana na walikuwa napiga mpiga sana kule. Nikaamua mimi pia nipande juu ya Azimio pale ODM pia iko, nishike shukani huko. Wakimpiga chini nitamlinda na juu, wakinipiga na juu atanilinda na chini. Sio ni mzuri? Wana ODM oye! Watu wa baba nione kwa mkono. Nataka niwahakikishie hivi, Raila Amolo Odinga aliwacha urithi ya urafiki kati ya Wajaluo na Waluhya na Wakamba na Wamasai na Waturkana na Wapokot na Wagiriama na Wagidigo na Wakamba. Hatuwezi vunja hiyo urafiki, hatuwezi vunja hiyo urafiki. Sisi tumekuja tukahakikishia ya kwamba tutasimama pale Baba Raila Amolo alituacha. Hakutuacha kule serikali vile tunaambiwa, alituacha Azimio tukiungana na mandugu zetu, na tukiendelea mbele sasa tunaambiwa tutoke chama cha ODM tuende kama Wajaluo tuungane na pande ya UDA. Tumekataa, tumekataa, haitawezekana na haitafanyika. Sisi tutaendelea kutembea na ndugu zetu ya Waluhya, tutatembea na Wakamba, tutatembea na watu wetu wote kutoka pwani mpaka tulinde urithi wa Baba Raila Amolo Odinga. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Sasa baba aliweka sahihi katika kitu inaitwa 10 point agenda, si mnakumbuka? Kitu ya kwanza ilikuwa vijana waliouawa na wale waliumizwa katika maandamano walipwe fidia. Washalipwa ama wajalipwa? Wamelipwa hawajalipwa? Ya pili, tulikubaliana tuwe na usawa kwa maendeleo. Unasikia watu wengi kule Ujaluoni wanasema wako kwa serikali, maendeleo imeingia Ujaluoni. Wacha niwapigie hesabu muelewe. Ile maneno yote wanaita maendeleo Nyanza ni 50 billion, 50 billion. Ukienda Uasin Gishu wanajenga hospitali moja referral pale Moi referral iko ya 50 billion. Hiyo ni usawa. Juzi uliona wakiajiri watu SHA, uliona Jaluo moja ndiye ameajiriwa kwa SHA moja tu, Busia ilitoka bure. Hiyo ni usawa. Walituambia tutafungua saba, wamefungua. Walisema watapunguza maisha ya gharama ya maisha. Mko na pesa mfukoni? Mko na pesa mfukoni? Bei za bidhaa zimepunguza? Hakuna kitu kama hiyo, hatutaenda huko. Now let me speak in English nikimalizia, so that I can speak as Azimio Secretary General, ndio watu wanielewe vizuri. Let the word go forth from Busia to the rest of the world that change is coming to Kenya, that in 2027 there will be a new administration formed by ODM through its cooperation with other partners in Azimio. We will deliver Raila's dream of a united Kenya, of putting food on people's pockets and money, of helping wananchi wasisumbuliwe. Si umekubali? Si umekubali? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Busia oye! Kuna mwingine ananisumbua hapa, Anasema hii tao tano siwezi rudi Nairobi nayo, si ndio? Wewe